Siku naenda na wabeba naenda nao. Na akanieleza kusema yani hapa tukishafanya mapenzi hapo hela ndo zitaanza kuonekana kwako. Kwa wafunza leo nakupa kama majaribio. Ukiweza tunaendelea na zoezi, ukishindwa zoezi limeisha hapo.
Heka heka za waganga. Yamkini na wewe una heka heka za waganga, kukutana na waganga mbalimbali kwa kutafuta suluhisho au utajiri katika maisha yako. Sasa leo tutakwenda kusikiliza mambo mazito ambayo Bi Ashura ameyapitia. Bi Ashura ambaye amekuwa akimiliki fedha nyingi na maisha yamekuwa ni mazuri, lakini sasa hivi atakwenda kutusimulia namna gani amepitia changamoto na maisha kiujumla.
Hapa tukishafanya mapenzi hapo hela ndo zitaanza kuonekana kwako. Kwa wafunza leo nakupa kama majaribio. Ukiweza tunaendelea na zoezi, ukishindwa zoezi limeisha hapo. Ikafika Jumatano. Natakiwa niende saa 5, saa 6 kasoro za usiku.
Unaenda usiku?
Usiku siwezi kwenda mchana.
Huyo mganga.
Mganga aliniambia niendege usiku tena saa 6 kasoro, isifike saa 6. Kafika siku hiyo nikaenda usiku polini kuna tisha.
Sasa hapo ulivyoenda, ulienda peke yako na mwenzio?
Mwenzangu siwezi kwenda naye na ni mke wa mtu. Ingekuwa mchana sawa, lakini usiku. Kwa nikatafuta boda boda, ananipeleka, ananifikisha sehemu ambayo yeye anaishia, mimi naendelea na safari.
Boda boda na roho ngumu.
Wanataka hela. Na hela ni ndefu.
Nabeba na jini.
Kwa boda boda hawezi kukataa. Ila anakuwa na wasiwasi, mtu nimembeba ni jini au ni mtu. Kwa nikafika pale nikamkuta amekaa ananisubiri. Ameshajiandaa. Natetemeka. Nikamwambia usitetemeke na hicho chungu kikidondosha tu basi. Nikafika pale akanipokea kile chungu. Akasema nenda pale kajiandae. Nikaenda kujiandaa huku natetemeka, naangalia tu hivi ni mimi kweli nataka kufanya na funza. Bora mtu angesema nalala na wewe at least, lakini unalala juu ya funza. Nikajiandaa, namuona anawamwaga wale funza. Na funza nawajua wanavyotembea taratibu.
Na wanatekenya.
Akamwaga akasema njoo.
Njoo ulale mama.
Njoo ulale hapa. Fanya haraka, itakiwi ifike saa 6. Ikifika saa 6 basi tunaahirisha. Na nikifanya naye siku hiyo kesho nina hela. Yaani kwa ikabidi kesho niifikie tu niwe na hela. Inabidi nifanye hivyo. Nikakaza roho. Yaani nafumba macho. Jamani. Nikafika nikakaa kwanza. Kufunza nyuma wanatembea. Lala.
Utajiri huo.
Lala. Yaani lala huku unatetemeka naangalia.
Yaani unalala hapo una nguo au umekwambia vua nguo?
Utalalaje? Yaani huwezi kulala na nguo, yaani unalala na mtu na nguo. Unakuwa uchi wa mnyama.
Ulitoa mpaka nguo ya ndani?
Kila kitu aisa nenda pale kajiandae, na maana jiandae, toa kila kitu. Kiweke hapo.
Sasa funza zikiingia kwenye nani? Wakati wa nani?
Anaona anachelewa kulala ananisukumiza. Jamani funza wale wanatembea. Wanaenda hivi na maana amekosa sehemu.
Wakati yeye kwenye nani huku mjomba wake amesimama, ina maana.
Yaani nimeshajiandaa ni kila kitu na nimeshavua, nimesha tayari, na wanaume wanajua ukishakuwa mtupu basi. Yaani amesimama kweli. Ndio maana kana niharakisha lala.
Mganga yeye alikuwa na mke au?
Alikuwa peke yake, anaishi peke yake. Ananisukumiza lala. Nalala nafumba macho. Mwisho wa siku nikalala, nitafanyaje sasa? Ila wakati anaendelea kufanya hicho kitu, funza wanakuja huko.
Kwenye mabega.
Wananitembea. Wananitembea. Kimya. Hautakiwi kuongea, kupiga kelele hutakiwi. Kwa siku ilikuwa ngumu. Basi lakini tendo likafanyika, baadaye ndo nikaanza kuwaangua wale funza.
Si ungeenda kuoga?
Utaoga wapi?
Haitakiwi ifike saa 6, yani kila kitu kiko kimeisha. Ina maana kama safari ianzage ndo inaanza hiyo saa 6 ndo naanza safari. Kwa hiyo ukimaliza akaniambia watoe au funza. Washushe. Nikawashusha. Ananisaidia naye kuwatoa, akaanza kuwazoa tena. Akarudisha kwenye chungu. Akasema hii ndio itakuwa kazi yetu ya kila siku. Ukija hapa sihitaji nikwambie nini, nini unafanya, unajua saizi. Kwa hiyo ukija ni unawamwaga, unalala, tunaendelea na kazi. Kwa akawakusanya, akanipa kile chungu, nenda ina hiki chungu. Kakiweke pale pale ambapo unaona pana usalama. Ukiamka kesho nenda kaangalie. Ndio nikarudi nyumbani saa 7 za usiku. Nikafanikiwa kuingia, nikalala kama alivyoniambia. Asubuhi ikafika, naenda kuangalia, nikakuta hela zimejaa kwenye chungu.
Hela za kutosha.
Za kutosha misimbazi.
Ehe, mume wako akuziona hizo hela
Hakuziona kwa sababu pale nilipokuwa nimeficha hamna ambaye angeweza kupaona. Ila mimi tu nilivyopata hizo hela nikampa. Kuna hela nilimpa, kuna hela nikabaki nazo.
akatumia sasa.
Akatumia, ila alishangaa.
Wakati huo haitakiwi ulale naye.
Haitaki kulala naye.
Si alienda kunani madem sasa.
Na namjua, kwa hiyo nikampa zile hela makusudi ili asinisumbue. Kwamba aende huko akalewe, akakamate wanawake zake, afanye anachokitaka, aniache. Kwa ndo ikawa kazi yangu hiyo.
Wakati huo umezipata hela ukufikiria labda kujenga nini, kununua usafiri gari nini.
Nilianza kujenga nyumba. Nimejenga nyumba, imebaki tu bati. Ikafika hatua nikachoka sasa, maana ikawa ndo kazi yangu ya kila siku. Si unajua kuna muda kama hela mwanzoni unakuwa unazishobokea sana, lakini nafika stage unaanza kuchoka kama utumwa hivi.
Okay, mpenzi mfuatiliaji unayefuatilia matukio na mikasa mbalimbali yanayohusiana na dada yetu kuhusiana na yeye kulala na mganga na matukio mazito, tutaendelea na stori yetu. Kwa sasa hivi tunapata mapumziko.
Kwamba aende huko akalewe, akakamate wanawake zake, afanye anachokitaka, aniache. Kwa ndo ikawa kazi yangu hiyo.
Wakati huo umezipata hela ukufikiria labda kujenga nini, kununua usafiri gari nini.
Nilianza kujenga nyumba. Nimejenga nyumba, imebaki tu bati. Ikafika hatua nikachoka sasa, maana ikawa ndo kazi yangu ya kila siku. Si unajua kuna muda kama hela mwanzoni unakuwa unazishobokea sana, lakini nafika stage unaanza kuchoka kama utumwa hivi.
Okay, mpenzi mfuatiliaji unayefuatilia matukio na mikasa mbalimbali yanayohusiana na dada yetu kuhusiana na yeye kulala na mganga na matukio mazito, tutaendelea na stori yetu. Kwa sasa hivi tunapata mapumziko.